Kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikiri kwamba wenzetu hawa wanafanya kazi nzuri sana, na kazi ambayo wanaifanya kutokana na mioyo yao inapofikiria, kwa sababu leo hii wenzetu wa kandarasi hawa wa Stanley pamoja wakishirikiana na wenzetu wa TARURA kwa kweli wanaendelea kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nasema hivyo kwa sababu sio tu mradi huu ambao tumeenda na Mwenge wa Uhuru, tumeshatembelea miradi mingi ndani ya mkoa huu, na naamini miradi yote sio tu kwamba ndio hiyo hii, tumekuja kwa ajili ya uwakilishi wa miradi mingine. Tunatambua mkoa huu wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata heshima kubwa juu ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara, ikiwemo barabara kuu pamoja na barabara za vijijini. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Lakini pia wenzetu hawa hawaitengezi barabara, bali pia wanatengeneza na madaraja mbalimbali. Yapo madaraja ambayo tumeenda kuyaona wenzetu wakisimamia, na kwa kweli wanasimamia katika viwango vilivyo bora, lakini pia kwenye ubora wa viwango ambavyo Daktari Samia ameelekeza kujenga viwango hivyo. Na ndio maana hata wananchi wa eneo hili wametamani kuja kuona Mwenge wa Uhuru siku ya leo utaenda kufanya nini juu ya ujenzi wa barabara hii. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, wenzetu hawa wa Stanley pamoja na TARURA kwa kweli wamefanya kazi kubwa na wamejenga barabara ya kiwango cha hali ya juu. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Na siyasemi hayo ndugu zangu labda kwa hadithi, wala siyasemi hayo kwa matamanio yangu niliyokuwa nayo. Na yasema kwa kuthibitisha kwa vitendo, kwa sababu mimi pamoja na viongozi nilioambatana nao tulifika kuangalia utekelezaji wa umadhubuti wa barabara hii. Kwa kweli barabara imejengwa kwa viwango vya hali ya juu, lakini pia imejengwa kwa sifa ambazo zimetakiwa. Barabara hii kama ambavyo munaelewa itajengwa kwa hatua ya kilomita 0.5 kwa ajili ya kuwafikishia wananchi wanaoenda katika hospitali ya wilaya. Na ndiyo maana huko nyuma wengi tulikuwa tunahisi labda haitoweza kutekelezeka, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia baada ya kuona wananchi walio wengi wanapoenda kufata huduma ya afya hasa ndani ya hospitali ya wilaya, akaona ipo haja ya kuijenga barabara hii tena kwa viwango vya lami. Naomba pigeni makofi mengi sana. Dr. Samia oye! TARURA oye! Stanley oye! Mwisho kabisa, kwa kumalizia, ndugu zangu, niwaombe sana kwa unyenyekevu wa hali ya juu tuendelee kuthamini maendeleo haya ambayo tumeletewa. Serikali imewekeza kwa fedha nyingi kwenye miradi hii, lakini pia serikali ina matumaini na wananchi ambao wamewaletea maendeleo haya ambayo mnajionea. Wapo ambao walidhani Daktari Samia hatoweza, lakini mama huyu ameweza na Mungu ameendelea kumsimamia, na nyinyi wananchi mmeendelea kumpa mashirikiano ya hali ya juu. Mashirikiano haya ambayo Daktari Samia amempatia leo hii, twendeni tukayaenzi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Mugumu hospitali ya wilaya Serengeti yenye urefu wa kilomita 2.05 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha kwenye bajeti ya kila mwaka, ikiwa ni mpango wa serikali kuboresha miundombinu ya barabara. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa mwaka wa fedha 24/25 TARURA wilaya ya Serengeti imetekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kipande cha urefu wa kilomita 0.5 kwa gharama ya T shillings milioni 439 na mkandarasi Kifuko Furniture Contractor Limited akishirikiana na mkandarasi Stanley Engineering Company Limited kwa fedha za mfuko wa jimbo kutoka serikali kuu. Mradi huu ulianza tarehe 8 mwezi wa 10 2024 na umekamilika tarehe 5 mwezi wa 7 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mpaka sasa jumla ya kilomita 0.75 zimekamilika kati ya kilomita 2.05. Aidha, mradi huu ukikamilika utarahisisha wananchi kufikia huduma za afya kwa urahisi na kuboresha usafirishaji wa raia na mali zao. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umeleta manufaa makubwa kwa wananchi kwa kuwatoa ajira za muda kwa wakazi wanaozunguka mradi, ambapo jumla ya watu 80 walipata ajira. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kuboresha miundombinu ya barabara wilaya ya Serengeti.